Wangu na kukaribisha katika ibada ya leo pia ambao Mungu ametupatia. Ni siku nyingine ambao Mungu ametupa ili tuweze kubarikiwa pamoja na neno lake Mungu. Na naitwa Samuel Muraya, mchungaji wa kanisa la KAG, na Yesu ni Bwana. Nataka tuombe alafu tusikize neno la Mungu ambalo Bwana ametuandalia siku hii ya leo. Na tuombe. Bwana, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi umetupatia ili tuweze kushiriki neno la uzima pamoja na mtazamaji wangu kila mahali walipo. Naomba kwamba Roho Mtakatifu atumie ujumbe huu kututia moyo na kutufariji majira haya. Asante kwa jina la Kristo naomba na kushukuru, amen. Mtazamaji wangu, siku hii nimekuja nikiwa na neno la uzima, hasa majira haya ambao tuna maswali mengi kuhusu usalama wetu. Kuna hofu nyingi, kuna wasiwasi mwingi kuhusu itakuwaje kwa wengi wetu, lakini Bwana amenipa ujumbe ambao utatutia moyo kujua kwamba tuna Mungu ambaye majira haya anatulinda. Ningependa tusome kitabu cha Waraka wa Kwanza wa Petro sura ya 1 na aya ya 5, alafu tusikie kile ambacho Bwana Mungu anasema. Inasema kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Maneno haya ni Petro aliyesema, na aliyesema kwa watakatifu ambao walikuwa wanapitia majira magumu, mateso na dhiki kwa sababu ya imani. Na alipokuwa anawaandikia akawa na ujumbe wa kuwatia moyo. Kama vile leo mimi na wewe tunahitaji kutiwa moyo, kwa sababu kila mahali ulimwenguni kuna dhiki. Watu, biashara zimefungwa, maisha si rahisi kama vile ambavyo imekuwa pale awali, kazi watu wamesimamishwa, na kuna maswali mengi moyoni kuhusu kesho yetu imekaa namna gani. Nami na ujumbe huu ambao Bwana amenipatia. Katika ujumbe huu kuna mambo matatu ambayo ningependa tushiriki pamoja na wewe ambao ni muhimu tuyajue. Jambo la kwanza naongea kuhusu usalama wetu, our security. Petro amesema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Alipokuwa na wafariji, aliwaambia kuna nguvu za Mungu ambazo zinatulinda. Kuna nguvu za Mungu ambazo zinatulinda. Mungu yuko pamoja na sisi, na Mungu hajawahi kutupungukia, na wakati wote yeye yuko pamoja na sisi. Na ukitaka kujua ukweli huu, angalia katika Biblia wakati ambapo mtu wa Mungu Ibrahimu alipokuwa amefanya vita na wafalme wanne wa mataifa ambao walikuwa wanapigana na mataifa mengine matano. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Alipomaliza vile vita akaenda akawapiga na akawashinda. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 15 aya ya kwanza, wakati Ibrahimu ameingiwa na uoga. Maana siku hizo ilikuwa ukienda vita, mfanye vita, wale ambao wameshindwa wataenda wajipange, alafu wakuje walipize kisasi. Na so Ibrahimu alipowashinda na ana jeshi la watu 318, akawa na uoga moyoni. Na Bwana akamtokea akamwambia mtumishi wake Ibrahimu, mimi nitakuwa ngao yako. Nitakuwa ngao yako. Kwa maneno mengine, Ibrahimu usihofu, kwa sababu vile vita umeshinda ni mimi nimekusaidia. Na hata sasa baada ya kuwashinda usiwe na hofu, kwa sababu niko pamoja na wewe, nitakukinga kutokana na mabaya. Na so Mungu akamtia moyo Ibrahimu aliyekuwa na uoga, na moyo wake ukaimarika, na akajua kwamba yuko salama kwa sababu Mungu atakuwa ngao yake. Na hivyo ndivyo ilivyo hata leo. So Petro anawaambia kuna nguvu za Mungu ambazo zinatulinda. Na so Ibrahimu anadhihirishiwa kwamba kuna nguvu za Mungu. Na kwa hivyo ingawa hali sio nzuri, kuna Mungu ambaye anatulinda majira haya, na ni vizuri tuamini hivyo.
Ya kwamba hatuko peke yetu, Mungu yuko pamoja na sisi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia ya 8 mpaka 23, tunamuona Elisha na mtumishi wake Gehazi, wakati ambapo Elisha ametumiwa na Mungu kumfunulia mfalme wa Israeli juu ya mipango ya Waaramu. Na alipokuwa akifanya hivyo, mfalme wa Aramu akasema kwamba ningependa kujua anayefunua siri za kwetu, na wakamwambia kwamba kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha ambaye anafunua habari hizi. Na mfalme akatumana mji aliyokuwa amekaa Elisha aende akamatwe. Ajabu ni ya kwamba siku iliyofuata asubuhi mapema Elisha akaona jeshi, kwa ufupi, akaona jeshi kubwa la farasi wamemzunguka wanamlinda. Gehazi alipokuwa na hofu, Elisha akaomba akaambia Mungu, fungua mtumishi wangu macho aone jeshi ambalo liko upande wetu, kwa sababu lina nguvu kuliko la maadui. Na so alipofunguliwa macho Gehazi akaona jeshi lililokuwa upande wao na akatiwa moyo. Na ajabu ni ya kwamba badala ya jeshi la Washami kumshika Elisha ndiye aliyewakamata akawapeleka mpaka Samaria na akawaombea baadaye, maana alikuwa amewaombea wafungwe macho, akawaombea wafunguliwe macho, wakapewa chakula, baadaye wakaachiliwa wakaenda kwao. Hivyo ndivyo Mungu anavyotulinda. Kuna jeshi kubwa ambalo Bwana ameweka kwa ajili yetu ili kutulinda majira sio haya tu, majira yote ambayo tunatembea pamoja na Mwokozi. Pia na kitabu cha Danieli sura ya 3 na sura ya 6 tunaona Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa ndani ya moto, kile ambacho Mungu alifanya ni kuwa alituma mtu wa nne ambaye ni Mwokozi na akawa pamoja na wao motoni. Biblia inasema kwamba hata unywele wao haukuchomeka, nguo zao hazikunuka moshi, maana Mungu alikuwa na wao motoni akawalinda. Danieli akiwa kwenye tundu la simba, Bwana anasema hivi katika sura ya 6 nadhani aya 23, akamwambia mfalme, mfalme bwana wangu, Bwana Mungu ametuma malaika wake wakafunga midomo ya simba, hawakunidhuru. Kwa hivyo kuna ulinzi ambao Mungu anatutumianga wakati wote ambao tunatembea pamoja na yeye. Hatuko peke yetu na hatuwezi kushindwa. Nitakwambia kile ambao tunapaswa kufanya ili ulinzi uendelee kuwa juu yetu wakati wote. Kisa kingine ni cha Ayubu sura ya 1 aya 9 na ya 10. Shetani alijiwasilisha mbele ya Mungu. Bwana akamuuliza ama amemuona mtumishi wake Ayubu. Na Bwana ya shetani anapojibu anasema kwamba ndio, lakini akamwambia Mungu ya kwamba huyu hakuabudu bure, hakuchi bure. Akamsema aya 10 ni kwa sababu wewe umemjengea huyu Ayubu ukuta, yeye ukuta na jamii yake na kila kitu alicho nacho umekijengea ukuta, ndio maana yeye yuwakucha wewe. Kwa maneno mengine, shetani anasema ya kuwa siwezi kumfikia Ayubu kwa sababu umemjengea yeye, kwanza mwenyewe una ukuta umemjengea, pili jamii yake umejengea ukuta, na kila kitu ako nacho umekijengea ukuta. Kwa hivyo kumfikia Ayubu ni vigumu, na ndio maana yeye anakucha wewe. Na akaenda akamjaribu, ingawa ukweli ni kuwa hakumcha Mungu tu kwa sababu ya ulinzi aliyompa, alimcha Mungu kwa sababu alimpenda Mungu, naye Mungu akampa ulinzi. Kuna mtu mmoja aliyekuwa mwabudu shetani na akasema hivi, alipokuwa anaabudu shetani alikuwa amefika level ambayo angeliweza kwenda kwa anga awe ndege ama awe mnyama fulani. Na kwa hivyo wakati mmoja akasema hivi ya kwamba katika ulimwengu wa giza huwa wanaona vile watakatifu wamelindwa, na akasema kuwa watakatifu ambao wanatembea na Mungu vizuri, wao katika ulimwengu wa giza huwa wanawaona wakiwa na malaika moja kulia, mwingine kushoto, mwingine nyuma na mbele, na juu yao kuna wingu ambalo linatembea pamoja na wao. Hii inamaanisha nini? Ya kuwa hata shetani anajua ya kwamba sisi tumelindwa. Na kwa hivyo ni vizuri pia kama watakatifu tujue ya kwamba majira haya Kuna Mungu ambaye anatulinda ingawa hatumuoni, ila katika ulimwengu wa roho kuna ulinzi tumewekewa. Akasema hivi huyu mtu aliyekuwa mwabudu shetani akasema kuwa kama watakatifu wangelijua vile Mungu amewawekea ulinzi, wangeliishi kwa Bwana, wangelimpenda Mungu sana na wangeliishi maisha ya kumpendeza Bwana Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, Petro akawaambia, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Na Biblia imetuonyesha ya kuwa kuna nguvu za Mungu, kuna Mungu ambaye daima huwa anatulinda sisi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zakaria sura ya 2 aya ya 5 anasema kuwa nami nitakuwa ukuta nikizunguka Yerusalemu, ukuta wa moto. Hivyo ndivyo Bwana amesema. Na kwa hivyo hakuna siku ambao Bwana atatuachilia. Wakati wa dhiki kama huu, Bwana anatulinda, atahudumia mahitaji yetu ya kila siku. Hata kama tuko ndani ya nyumba, Bwana atatuhudumia. Hata kama hatuko kazini, Bwana yuko pamoja na sisi. Na majira yote, haijalishi majira ambayo uko ndani, jua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakulinda na daima yuko pamoja na wewe. Amesema hivi, sitakuachilia na sitakupungukia. Kwa hivyo moyoni mwako amini hivyo na ukiri hivyo ya kuwa Mungu anakulinda. Nami kwa jina la Yesu ninakutabiria kwamba utakuwa na ulinzi wa Mungu majira haya. Hakuna kitu kitaharibika, hakuna kitu kitapunguka. Utakula vizuri, jamii yako itakuwa salama, maisha yako ya kiroho itatunzwa, afya yako Mungu ataitunza. Ukitoka ukiingia, Bwana atakulinda na hakuna uovu utakao kupata. Kitabu cha Hesabu 31:49, baada ya Israeli kwenda vita na kurudi, wakuu wa jeshi wakawahesabu watu. Ajabu ni ya kwamba wakampa habari Musa ya kwamba jeshi letu tulioenda vita wote wamerudi, hakuna mmoja ambaye ameangamia. Nataka kutabiria wewe mpendwa ya kuwa kipindi hiki hakitaenda pamoja na wewe. Hauko kwenye hesabu ya watakaoangamizwa, kwa maana Mungu anakulinda. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, ana uwezo wote, yuko juu ya virusi hivi na kila shida ambayo unapitia. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni kifedha, yawezekana ni kijamii. Naomba ya kuwa Mungu akulinde na uwe salama kwa jina la Yesu. Kwa hivyo majira haya tutafaulu ni kwa sababu ya Mungu kutulinda na kuwa upande wetu. Jambo la pili, akasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, akasema kwa njia ya imani. Jambo la pili ambalo linahitajika lilo la upande wetu ni imani. La kwanza ni Mungu mwenyewe anatulinda kwa sababu sisi ni watoto wake, anatupa usalama. La pili ni upande wetu kwa njia ya imani. Na imani hapa inaongea habari ya kukubaliana na Mungu. Mtu amesema hivi ya kwamba imani kwa Kiingereza amesema is a response to a divine revelation. Ni kukubaliana na ufunuo ambao Mungu ametoa. Kile ambacho Mungu amesema tunakubaliana nacho. Hiyo ndio imani. Kwa mfano, baba wetu Ibrahimu wa imani alipoambiwa na Mungu atoke nchi yake, kitabu cha Mwanzo sura 12 aya kwanza, yeye kwa imani alitoka. Ukisoma Ibrania 11 inasema hivyo, kwa imani akatoka. Nini alifanya? Alikubaliana na neno la Mungu ya kwamba atoke na akaenda. Alipoambiwa atoe Isaac mwanae, hakujibizana na Mungu, alikubaliana na Mungu, akatoka akaenda amtoe Isaac. Nachosema ni hiki ya kuwa tunahitaji imani majira haya ili tupate ulinzi wa Mungu, tuwe salama na tupite majira haya tukiwa washindi, na daima tuwe washindi. Tunahitaji imani ndani ya Mungu, na imani hii inahusu kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema kwamba tunapasa kufanya. Na kwa hivyo nasema hivi mpendwa, ya kuwa ili tulindwe na Mungu tuwe na imani, na imani hii inahusu ni tendo la kuendelea, ni tendo la kuendelea. Kuna imani ya wokovu, Kitabu cha Efeso sura ya 2 aya 8 inasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So ni imani tulikuwa nayo tukaokolewa. Na kuishi kwa Yesu ili tuendelee kupokea baraka za Mungu, kupokea ulinzi wa Mungu, tunahitaji imani. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Waebrania 11 aya 6 inasema hivyo. Kwa hivyo tunahitajia kuwa na imani, kukubaliana na Mungu. Hii inahusu ukiangalia kwa mfano Waebrania 11 aya 13 inasema kwamba hawa wote wakafa kwa imani bila kuona ahadi ambazo Mungu alikuwa ameahidi, lakini kwa mbali waliziona wakazishangilia. Na kile inasema ni ya kuwa walikufa kwa imani, kumaanisha kuwa siku zao za kuishi tangu walipoanza uhusiano na Mungu, waliishi katika ule uhusiano na Mungu siku zao za kuishi, na wakafa wakiwa katika imani. Na so hiyo ndio Mungu anahitaji kwetu ili aendelee kutulinda. Na kwa hivyo hii inamaanisha kuwa ni lazima baada ya kumpokea Yesu kuwa Mwokozi, maisha yetu ya kila siku tuenende na vile Mungu anapenda. Tuishi maisha ya kumcha Mungu, tuishi maisha ya kujitenga na dhambi, tuishi maisha ambayo ni ya kumtumikia Mungu, tuishi maisha ambayo ni ya kumcha. Kwa mfano kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza inasema kuwa Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa mwelekevu, alikuwa mcha Mungu, mtu anayeepukana na maovu. Hiyo ndio maisha ambayo Ayubu aliishi, na hiyo ndio ilifanya Mungu akaamuru ulinzi katika maisha ya Job, kwa sababu maisha aliyoishi haikuwa kinyume na Mungu. Aliishi maisha ambayo yalikubaliana na vile Mungu angetaka mtu wake aishi. Leo hii kuna wengi ambao hatuishi maisha ambayo ni ya kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Ndiyo, na hayo ndiyo Yesu alikemea na kitabu cha Marko sura ya 7, akasema watu hao hunitaja kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Naomba ya kuwa isiwe hivyo ndani yako. Kama Mungu atakulinda majira haya, ni lazima maisha yako yawe aligned na mapenzi ya Mungu, yakubaliana na vile Mungu angelitaka wewe uishi. Tunaishi maisha siku ambazo kuna changanya changanya nyingi. Watu wako kanisani. Kuna siku moja Bwana ameongea kasema kuwa nyumbani mwangu kuna uabudu wa miungu. Yes, mambo haya yako katikati ya watu, lakini mambo haya yanaondoa ulinzi wa Mungu kwetu, na tunakuwa tunapata nafasi ya kushambuliwa na adui, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na hawezi kushirikiana na maisha ambayo ni machafu. So ni lazima tuishi maisha ambayo ni sawa na vile Mungu amesema, na ni maisha ya kila siku. Kwa mfano, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 inasema kuwa atendaye dhambi ni wa Ibilisi, hajajua ukweli na kweli haumo ndani yake. Na jina hili atendaye dhambi inaongea habari ya mtu anayeishi maisha ya kutenda dhambi. Kuishi leo ni dhambi, kesho ni dhambi, kesho kutwa ni dhambi. Mtu huyo hajazaliwa na Mungu, mbegu ya Mungu haiko ndani yake. Maana mtu aliye na mbegu ya Mungu ndani yake, furaha yake ni kumpendeza Mwokozi. Hiyo ndio furaha yake, kwa sababu mbegu ya Mungu iko ndani yake, na kwa hivyo ndani yake kunatoka chemchemi za uzima, hakutoki chemchemi za uovu. Na kwa hivyo mtu huyu anakubaliana na Mungu katika maisha yake ya kila siku, na kwa hivyo anaweza kulindwa na Mungu ni kwa sababu amekubaliana na Mungu. Naomba kwa jina la Yesu ya kuwa Mungu akusaidie mpendwa, majira haya usikubali kuchanganyikiwa. Usiishi kama mmoja alivyosema ya kuwa siku hizi wokovu ni 50-50 na 50 hii moja ni ya usalama. Hatuhitaji kujilinda. Tumeambiwa ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu, tuna usalama wa Mungu. Sihitaji kujilinda, nina Mungu ambaye ananilinda.
Usiku yuko na mimi, mchana ananilinda. Kwa hivyo sihitaji kujilinda, nahitaji kufanya kile ambacho kitampendeza ili kumpa nafasi ya kunipa usalama. Kwa hivyo naomba kwa jina la Yesu na tuwe salama. Petro amewaambia kuwa kwa njia ya imani tunalindwa. Kubaliana na Mungu, ishi maisha ya mtu wa Mungu. Wengine wakiharibika, wewe kuwa safi. Wengine wakijichanganya, wewe jitunze, ili uishi maisha ambayo Bwana akikuangalia anaweza kushuhudia kama Ayubu akimwambia Shetani, umemuona mtu wangu mwelekevu, mwenye kuepukana na maovu, mkamilifu, umemuona. Swali langu ni hili leo, Bwana anaweza kukushuhudia kitu gani mpendwa? Anaweza kushuhudia kwamba wewe ni mtu mwema, ama anaweza kuona makasoro ya maisha yasiyomcha yaliyo ndani yako wewe. Naomba kwa jina la Yesu ili Mungu akupe usalama na daima awe pamoja na wewe, daima akutunze, daima akushughulikie, daima apigane vita vyako. Kaa maisha ya imani, maisha ambayo unakubaliana na Mungu, maisha ambayo furaha yako ni kumpendeza na kumcha yeye. Ishi maisha ya kuomba. Nimesema hivi, majira haya tunahitaji mambo mawili kushinda. Jambo la kwanza, imani yetu ndani ya Mungu. Ndio hii naongea habari yake. Rais wetu amesema ya kuwa hata sayansi inahitaji Mungu. Na jana amesema kwamba Mungu atatushindania vita hivi. Anajua kuna Mungu. Na huyo ndiye wa kwanza wa kutushindia vita hivi. Na tutafaulu kama tutaishi maisha ambayo inampendeza. Vita hivi tunamhitaji atushindie. La pili, tunahitaji kufuata maagizo ambayo tumepewa daktari. Nawa mikono kila mara, vaa maski kama yangu hii, vaa uwe salama. Alafu weka kiwango cha mtu na mwingine. Na kama una kazi mitaani, kaa kwa nyumba na utulie. So vitu viwili ambavyo vinasaidia kushinda vita hivi majira haya. Na kwa hivyo nasema hivi ya kuwa jambo la kwanza ya kuwa Petro amesema kuwa tunalindwa na Mungu. Jambo la pili amesema kuwa kwa njia ya imani. Imani ni sehemu yako, imani ni sehemu yangu. Niishi maisha ambayo sikubaliani na maovu, kama vijana wetu Shadrach, Meshach na Abednego walikataana na dhambi, hawaku compromise, walisimama upande wa Mungu hata baada ya watu wote kumkataa Mungu. Na Mungu wao alikuja wakati wa hitaji akawalinda wakawa salama. Na mwisho ufalme wa Babiloni ukatambua kuna Mungu mbinguni aliye juu ya miungu yote. Uwe chombo cha kumletea Mungu tukufu na kuwafanya wengi wajue kuna Mungu ambaye anaishi. Jambo la tatu, lengo la ulinzi huu na lengo la imani hii ni moja. The ultimate goal of God's protection through the believer's faith is salvation. Imesema kuwa hata tupate wokovu, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Jambo la tatu, kwa nini tunalindwa? Kwa nini tuitwe watu wa imani? Ili tupate wokovu ambao utafunuliwa. Na kile Petro anaongea hapa, anaongea kuhusu maisha yetu ya baadaye. Ingawa anaweza kuweka mara mbili. Katika maisha ya sasa hivi, Mungu atakuwa wokovu wetu. Anatuokoa na mabaya, anatuokoa na mabaya daima. Na mjua msichana mmoja alikuwa akienda kesha siku wakati fulani nyuma usiku, na akawa peke yake, na akawa anapitia kichakani ndio aende mahali kesha iko. Akakutana na wanaume wawili kwa njia, na wakamwambia, tumekutafuta leo, tumekukamata, lazima tukunajisi. Yule msichana akawaambia, kabla mjafanya hivyo, nipeni nafasi niombe. Sijakataa, lakini nipeni dakika moja niombe, baadaye mfanye ile mnataka kufanya. Wakamwambia sawa, wakasimama kando. Unajua ilikuwaje mpendwa? Dada alipoanza kuomba, Roho akashuka, akaanza kuongea kwa ndimi, na Wale wandugu wawili walikuwa wamelala wanang'orota. Dada akapita kati yao, akaenda kesha, akawaacha kwa njia wamelala. Namaanisha nini? Kuwa hata sasa Mungu bado atatuokoa na mikono ya maadui. Haijalishi silaha ambayo inaweza kuundwa juu yako, Mungu yuko na nguvu ya kukupa wokovu na uwe salama. Na nataka kuahidi leo hii ya kwamba kama unapitia majira ambayo unahitaji wokovu wa Mungu, naomba kwa jina la Yesu Mungu akutumie msaada, akupe wokovu na maadui wako wajue kuna Mungu anayeishi. So Petro anasema kuwa lengo la kulindwa na Mungu, lengo la kuishi maisha ya kukubaliana na Mungu kwa njia ya imani ni ya kuwa ili tupate wokovu. So sehemu ya kwanza ya wokovu ni sasa hivi tukiwa hapa, daima Mungu atakuokoa. Na hata wewe ni shahidi, si mara moja Mungu amekuokoa na mikono ya maadui. Amekuokoa, amekuokoa si mara moja. Kwa hivyo endelea ukaa hivyo na utaona wokovu wake hata majira haya. Sehemu ya pili ya wokovu ya kwamba Yesu atakapokuja, wapendwa, atatuokoa kutokana na uharibifu wote tunaoushuhudia leo. Tutaingia katika maisha ya milele, tutaingia katika mji ambao Yesu alienda kuandaa aliposema hivyo, Yohana 14 aya ya kwanza mpaka ya 4. Alienda kuandaa mahali, atatutoa kwenye maisha haya atuingize katika maisha ya milele. Kwa hivyo tutaokolewa na ulimwengu huu ambao una uharibifu na tuingie katika maisha ya milele pamoja na Mwokozi. Na hii ni kwa wale tu ambao wamekubali Bwana awalinde kwa nguvu zake. Ni wale tu ambao wamekubaliana na Mwokozi, wanaishi maisha ya kumcha Mungu na mioyoni mwao kumpendeza Yesu ndiyo furaha yao. Hawa ndio wokovu unaokuja wamewekewa. Naomba kwa jina la Yesu. Yawezekana nikimalizia haujaokolewa, na mambo haya matatu yawe hayakufikii kwa sababu hujampokea Yesu. Ningependa kuomba na wewe ili kutoka hapa Mungu aanze kukulinda na uanze kuishi maisha ya kukubaliana na Mungu, maisha ya imani ya kumpendeza Mungu. Nawe unapoishi hapa, Bwana kuokoe daima, na siku Yesu atakapokuja uingie katika furaha ya milele. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu popote alipo kwamba Mungu utampa neema majira haya, neema ya kuishi maisha safi, maisha ya imani, ili Mungu mpendwa huyu alindwe na wewe majira haya na majira ya baadaye. Achilia nguvu zako na uwepo wako kwa watu wako. Ninaomba kwamba na kutabiri kwa jina la Yesu kwamba majira haya watu wako watakuwa salama, watatunzwa na wewe, watalindwa na wewe, na kila uoga ambao umetanda kwenye anga yetu ninauporomosha katika jina la Yesu. Maadui ambao wameachiliwa kuleta hofu na uoga ili mlango ufunguke wa adui kutuvamia na ufunga katika jina la Yesu. Naomba kwamba watu wako watatiwa nguvu na ujumbe huu kujua kwamba kuna Mungu ambaye anatulinda. Baba, asante, neema yako iwatoshe watu wako. Uko pale msikilizaji hujaokoka, napenda kuomba pamoja na wewe. Umpe Yesu maisha yako uwe salama. Sema hivi: Bwana Yesu, ninakupenda. Asante kunifia msalabani. Natoa maisha yangu kwako. Nisamehe, nitakase. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Kwa jina la Kristo, amen. Kwa mambo ombi hilo, Yesu amekusamehe dhambi. Tafuta kanisa baada ya hii, uende uabudu Bwana na utabarikiwa. Bwana akubariki mpendwa, awe pamoja na wewe majira haya na akupe ushindi. Neno la Bwana litaendelea. Barikiwa.
Hata kama wako walio wazuri duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
I hope you've been blessed by our online preachings today. To receive more of this, Remember to subscribe to our YouTube channel, give us a thumbs up, share, and also remember to hit the notification bell down below. God bless you.